Ya utumishi. Katika somo hili la maisha ya utumishi, tutaona kwa nini ni lazima kumtumikia Mungu. Kuna umuhimu gani wa kumtumikia Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kuna wengi ambao wameokolewa, lakini utakuta ule moyo wa kumtumikia Mungu haupo. Sasa leo utajifunza, ikiwa wewe haumtumikie Mungu, kuna hasara gani ambayo unaweza ukapata tofauti na yule ambaye anamtumikia Mungu? Maana kuna watu wengine tangu alipookoka akakaa tu kimya, anakuja kanisani, anatoka, anangojea tu kwenda mbinguni, anangojea tu unyakuo. Ni tofauti na yule ambaye yeye ameokoka na amejituma, amejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Tutaona umuhimu wa mambo hayo. Kwa nini ni lazima mtu kumtumikia Mungu? Ina umuhimu gani ya kumtumikia Mungu? Na ina hasara gani mimi kukaa tu nikingoja unyakuo, Yesu aje anichukue na twende zetu mbinguni? Basi nimesema kwamba somo letu ni kuhusu maisha ya utumishi. Utumishi ni nini? Utumishi ni nini? Tunaposema neno utumishi, ni ile hali ambayo mtu anajitoa kwa kutumikia watu wa Mungu na kutumikia jamii takatifu bila kutarajia malipo. Maana kuna utofauti kati ya mwajiriwa na mtumishi. Mwajiriwa yeye anahitaji malipo, maana ameajiriwa kazini, lakini mtumishi ni mtu ambaye yeye hatarajii malipo. Ina maana kwamba anafanya kazi na bila kuweka matarajio katika mawazo yake, bila kuweka malipo katika matarajio yake. Samahani, hiyo ndiyo utumishi. Kuna mwanafalsafa mmoja ambaye aliwahi kusema neno fulani, alisema hivi: kazi ya utumishi ni jukumu nzito sana, sio jukumu rahisi, ni jukumu nzito, na ndio maana wenye akili wa dunia hii na wasomi wa dunia hii wanaikimbia. Utaona mara nyingi wasomi wa dunia hii hautawaona katika utumishi. Wale wasomi ambao utawaona katika utumishi ni wale ambao wameneemiwa, wale ambao wameneemiwa. Kwa hiyo kazi ya utumishi ni jukumu nzito sana, na ndio maana wenye akili wa dunia hii na wasomi wa dunia hii wanaikimbia, lakini pia wajinga wanalifurahia na wapumbavu wanaligombania, lakini wenye hekima na wanyenyekevu husema, mimi ni chombo cha Bwana na mtumwa asiye na faida wa Bwana. Haleluya! Ndivyo ambavyo mfalsafa alisema. Kwa hiyo unapojituma katika utumishi, ujue kwamba wewe ni chombo cha Bwana, wewe ni mtumwa usiye na faida, umejituma kwa ajili ya kumtumikia Mungu kupitia jamii yake takatifu. Tusome Kutoka Sura ya 4 mstari wa 23. Tuwe haraka sana kwa kusoma. Kutoka 3:23.
Kutoka sura 3
Sura 4 mstari wa 3. Kutoka sura 4 mstari wa 23. Samahani.
23 tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako.
Nitamuua.
Hiyo 23.
Haleluya. Hayo ni maneno ya Mungu kwa Farao. Katika Kiswahili hiki cha NIV au New International Version, Biblia inasema kwa mstari wa 23, nami nimekwambia ruhusu mwanangu aondoke ili aweze kuniabudu mimi, lakini ukakataa kumruhusu kwenda, basi nitaua mwana wako mzaliwa wa kwanza. Tusome Waefeso 4 mstari wa 11. Waefeso 4:11. Waefeso 4:11.
Hiyo tutasoma Waefeso sura 4 mstari ule wa 11.
Ndiyo.
Mstari ule wa 11 unasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume,
Haya, alitoa wengine kuwa mitume
na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu.
na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu.
11 hiyo.
Endelea.
12. Kwa kusudi la kuwakamilisha watu watakatifu,
Ni kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu wa Bwana,
hata kazi ya huduma itendeke,
hata kazi ya huduma itendeke,
hata mwili wa Kristo ujengwe.
hata mwili wa Kristo ujengwe. Haleluya.
Amen.
Tusome Warumi 12 mstari wa 4 hadi 8.
Warumi
Warumi 12 mstari wa 4 hadi 8.
mstari ule wa 4 hadi 8 tunasoma katika jina la Yesu. Kwa zamani, kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. 5. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. 6. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema tuliyopewa, ikiwa ni unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani. 7. Ikiwa ni huduma, tuwemo katika huduma yetu, mwenyewe kufundisha katika kufundisha kwake. Nane na mwisho, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, msimamizi na asimamie kwa bidii, anayerehemu na harehemu kwa furaha. Nukta.
Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika andiko lile la kwanza la Kutoka sura ya 4 na mstari wa 23 tunaona kwamba Mungu mwenyewe anamwambia Farao kuwa mpe mwanangu ruhusa aende anitumikie. Mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia. Basi unafikiri wana wa Israeli waliposikia maneno haya Mungu anasema, walifikiri nini? Unajua wana wa Israeli wamekaa katika mji wa Misri zaidi ya miaka 400, yaani zaidi ya karne 4, wakitumikia Wamisri, wakijenga miji mikubwa na kufanya kazi ya kulima mashamba, wakiwa watumishi wakiwa watumwa huko Misri. Lakini siku hiyo Mungu akamwambia Farao, uwape wanangu ruhusa ili waende wanitumikie. Basi wana wa Israeli walijua kwamba aha, hapa Mungu sasa anaturuhusu sasa, Mungu anatuweka huru, Mungu sasa anatuokoa ili kwamba sisi twende tumtumikie. Hili ni taifa ambalo limekaa katika utumwani miaka nyingi sana, lakini Mungu mwenyewe alishuka kwenda kuwakomboa na kuwapeleka Kanaani ili wapate kumtumikia. Inawezekana hata wewe muda mrefu sana umekuwa na mambo mengi ambayo yamekufunga, mambo mengi sana ambayo yamekuweka katika utumwa, mambo mengi ambayo yamekuzingira, lakini ukimtegemea Mungu, leo ujumbe ni wako. Leo Mungu anapenda hakuweke huru. Mungu anataka kuweke huru leo, usiendelee kufungwa. Mungu anataka wewe uanze kumtumikia. Haleluya! Kumbuka tumesema tunaongelea kuhusu maisha ya utumishi, maisha ya utumishi. Na tukasema katika somo hili tutaona kwa nini ni muhimu kumtumikia Mungu kuliko wewe wakati umeokoka tu na unakaa kuja kanisani na kutoka, lakini mambo mengine ya kanisa hupendi kujihusisha, unangoja tu Mungu Yesu aje kuchukua kanisa lake na wewe upae mbinguni. Kuna hasara gani katika hayo na kuna faida gani katika kumtumikia Mungu? Haya yote tutayaona katika somo la leo, ikiwa kama mtanifuata kwa moyo mkunjufu. Sisi tumeokolewa na kuwekwa huru na Yesu, na Mungu anazungumza ujumbe ule ule kwetu kama alivyosema kwa wana wa Israeli. Mungu ametuokoa ili sisi tupate kumtumikia. Baada ya kuokolewa, sio vema tujifunge tu mahali moja na tukose kuendelea kumtumikia Mungu. Ndipo sasa kwenye andiko lile la Waefeso, Paulo anaandikia Waefeso kuwa Yesu ametoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wachungaji na walimu. Hawa wote ni watumishi katika ufalme wa Mungu. Hawa wote ni watumishi ambao wanamtumikia Mungu. Sijui hapo umepata picha gani? Tumeokolewa ili kumtumikia Mungu. Haleluya! Weka hilo moyoni mwako. Tumeokolewa ili kumtumikia Mungu. Labda ulikuwa mpagani, ulikuwa Muislamu, ulikuwa mtu ambaye umepotea, haumjue Kristo. Unapomjua Kristo, jua kwamba tumeokolewa ili kumtumikia Mungu. Najua kuna mmoja wetu hapa atasema, sasa mbona mimi sio mchungaji? Mbona mimi sasa sio mtume? Mbona mimi sasa sio nabii kama vile Paulo alivyosema katika andiko lile la Waefeso. Lakini mpenda subiri, Paulo huyo huyo anasema tena katika andiko la Warumi pale tuliposoma kuwa tuna karama zilizo mbalimbali. Haleluya! Tuna karama zilizo mbalimbali. Mmoja atakuwa mchungaji, mwingine atakuwa mwinjilisti, Mwingine atakuwa mwalimu, mwingine atakuwa na kazi nyingine, lakini pia jua kwamba kuna mwingine atakuwa na karama ya kuponya, kuna mwingine atakuwa na karama ya kukarimu, kuna mwingine atakuwa na karama ya uongozi, kuna mwingine atakuwa karama ya kurehemu watu wengine, kuna mwingine atakuwa na karama ya upendo. Kumbe sasa utumishi, zipo kazi nyingi katika utumishi, zipo kazi nyingi ambazo mtu anaweza akafanya kadiri ya vile kila mmoja Bwana alivyompa. Haleluya! Kwa hiyo una uhuru wa kumtumikia Mungu. Kumbuka mpendwa, tumeokoka kwa ajili ya nini? Waimbaji, tumeokoka kwa ajili ya nini? Eh? Kumtumikia Mungu. Tumeokoka kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Usiendelee kuongeaongea wawili wawili huko, mfuate mafundisho ya mchungaji. Mafundisho haya yametoka kwa Bwana, maana Bwana ameona kwamba somo hili ni la muhimu kwako leo. Wewe ambaye uko hapa, ni bahati kubwa sana kwako kuwa hapa. Mungu anapenda kubadilishe upate kuwa na moyo wa kumtumikia Mungu, usiwe na moyo tu wa kukaa bila kumtumikia Mungu. Haleluya. Amesema kwamba tuna karama zilizo mbali mbali. Labda ndani yako kuna karama la uongozi, labda ndani yako mna karama la kuponya watu, labda ndani yako mna karama ya uinjilisti. Tunazo karama mbalimbali sana.